Watazamaji wa Sibuka TV, tumekutana tena katika kipindi kizuri sana, iwe mara ya kwanza kwako au mara nyingi kutazama na kufuatilia kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Mimi niliyo mbele yako leo, hebu nijitambulishe kwako. Jina langu naitwa mwinjilisti na mchungaji Donatus Jacob Mahenge. Mimi ni mchungaji wa kanisa la EAGT ambalo lipo Songea mjini, sehemu moja inaitwa Matalawe. Sasa basi, mimi nakukaribisha tena katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Hebu tuombe. Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu unayeshughulika na maisha ya watu, ni Mungu unayeshughulika na mahitaji yao, kwa sababu ni wewe uliwaumba na kuwafanya, na huna mpango hata moja potee. Kila mtu unataka asipotee. Kupotea naamua mtu, lakini Mungu maamuzi yako, kila mtu asipotee. Ndio maana ulimtuma Yesu Kristo kwetu. Asante kwa ajili ya ndugu hawa watazamaji wazuri mno wanaotazama na kusikiliza na kutafakari na kupokea. Ninawaombea baraka kutoka kwako, e Bwana. Wape kusikia, wape kuamini, wape kufunguliwa, wape kupenda, wape neema yako sasa. Na kushukuru e Bwana, katika jina la Yesu li hai, utasema na watu hawa. Na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Na baadaye nitaomba juu yao walio tayari kupokea na kupenda kupokea maombi yangu kwa lolote lile, mimi niko tayari kukuombeeni. Bwana Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Namsema Yesu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika, hajabadilika, yu hai milele. Yeye ni mkuu, ni mkuu ajabu. Anaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, the King of Kings, the Messiah. Ndio naleta habari zake, the Messiah, the King of Kings. Hey. Hana mwanzo wala hana mwisho. Wamekuwepo wafalme wengi sana, lakini wametoweka, lakini huyu hajatoweka, yu hai milele hata milele. Ndiye sasa naleta habari zake. Neno hili, jumbe wa leo, kichwa chake kinasema maneno ya faraja ya Bwana Yesu kwa wanafunzi wake. Maneno ya faraja ya Bwana Yesu kwa wanafunzi wake, nayo yanatoka kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka mstari 11. Nasoma hivi, Yesu anasema, msifadhaike mioyoni mwenu. Ninyi wanafunzi wangu, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Anaagiza, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, Kama sivyo, ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tutaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi Yesu amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Mstari wa 10. Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba kae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mstari wa mwisho. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Leo ni leo. Leo ndugu mtazamaji, ni leo. Na mimi nina furaha, najisikia vizuri kumsema na kumhubiri Yesu wa faraja. Hakuna mwingine aletaye faraja kama Yesu. Njia yoyote, namna yoyote inaweza kaonekana inaleta faraja, lakini ni faraja feki, ni faraja ya udanganyifu, ni faraja ya muda. Yesu Kristo yeye mwenyewe ameyasema maneno haya. Kwa hiyo basi, Yesu akawaambia wanafunzi wake maneno ya faraja, kuwafariji wanafunzi wake. Walikuwa wamefadhaika, lakini akaleta maneno ya kuwafariji. Ndugu mtazamaji, hakuna mtu ambaye hahitaji faraja. Hata mtoto mdogo ameumbwa apate faraja, afarijiwe. Hata awe mbaya mtu kama shetani mwenyewe, lakini kuna sehemu mwanadamu anahitaji faraja. Na dunia ya leo imejazana na imejaza watu wanaohitaji faraja kama wewe. Unahitaji faraja, unahitaji faraja. Sasa umehuzunishwa na mengi, yamekuhuzunisha mengi. Inawezekana umefiwa, umehuzunishwa. Inawezekana umeibiwa, umehuzunishwa. Inawezekana unapitia magonjwa mazito, Unahitaji kufarijiwa. Umehuzunishwa kiasi kwamba kesho yako huielewi itakuwepo au haitakuwepo, na kama itakuwepo itakuwaje? Utafika kesho? Kesho yako imekufa, future yako imekufa. Lakini yupo Yesu atakayeitengeneza kesho yako iwe na uhakika, atakayeitengeneza future yako iwe na uhakika. Hapo ndipo kitendawili kipo. Umefadhaishwa na dhambi. Dhambi kazi yake ni kuleta fadhaa, leta fadhaa. Hakuna mtu ambaye ataishi katika maovu akawa ni mtu wa faraja, akafariji wengine, atakuwa analalua wengine, anaharibu wengine, anaibia wengine, anachoma watu visu, anasema maneno mabaya ya kuharibu watu. Badala ya kufariji anaharibu watu. Kwa hiyo dhambi imekuletea fadhaa, na kutokana na kufadhaika kwako wewe mtazamaji, unajua mwenyewe, kutokana na kufadhaika kwako umejikatia tamaa. Kitazama mwili wako wenyewe huamini, kwa sababu ni mwaka wa 5 unaumwa, ni mwaka wa 6 unaumwa, ni mwaka wa 3 umeachwa na mke wako, umeachwa na mume wako, umefiwa na watoto, ulikata mtaji, umasikini umekujia, mambo ni mengi, ni mzigo mzito. Unapeleka wapi hayo? Na kushauri leo, ndugu mtazamaji, yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu, leta faraja ya kweli. Hata angetokea rafiki, neno katika Mithali linasema ajifanyiaye marafiki wengi hujitengenezea maangamizo yake mwenyewe. Neno linasema, lakini yuko moja anayeweza kuambatana na mtu kuliko baba na mama. Ni afadhali Yesu aweze kuambatana na wewe. Kujifanyia urafiki na mali hakuna faraja. Kujifanyia urafiki na wahuni hakuna faraja. Kujifanyia urafiki na watu wa dunia hii kana kwamba hutakufa, nataka nikuambie unapoteza wakati. Nami namhubiri Yesu wa faraja aliyesema maneno haya akisema, nyumbani mwa Baba makao ni mengi. Ni neno la faraja la matumaini. Alisema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Hapa nasisitiza, hakuna kumwamini Mungu peke yake bila mwana, hupati chochote, hutapata kitu. Hivyo basi unisikie, Yesu Kristo ndiye mfariji wa kweli na faraja yake ni ya kweli. Kwa nini faraja yake ni ya kweli? Nikusomee mahubiri yangu ya mwanzo, kitabu cha Isaya 53 na mstari wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema hivi, inasema habari zake Yesu, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Naona, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Usipoyaelewa Na kuyaamini maneno haya, una bahati mbaya. Sulemani anasema kama mtu hata mwamini aliye hai, anasema ni afadhali mimba iliyoharibika ambayo haikuona nuru wala jua, ni afadhali iliumbika ndani ya tumbo la mwanamke, lakini ilizaliwa ni mfu, kuliko mtu aliyezaliwa kama wewe ulivyozaliwa unaishi, alafu huna mpango na Yesu, huna mpango na Mungu, huna mpango na wokovu, ni mpinzani wa kwanza. Au nakubali lakini bado hujaamua. Anasema maisha namna hiyo ni sawasawa na maisha ya mnyama, sawasawa na maisha ya mnyama asiye na utashi, aliyeumbwa hivi hivi, huisha akapotea tu. Kwa hiyo nakujia kwa neno hili leo, uliamini ulipokee. Biblia imethibitisha, inasema hivi, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Niambie, ni nani aliyepigwa kwa ajili yako msalabani? Hayuko. Ni nani ambaye alichukua adhabu ya dhambi zako badala yako? Ni nani? Ni nani ambaye alichukua adhabu ya dhambi kwenda jehanamu badala yako? Ni nani? Kumbe yupo Yesu Kristo ambaye msalabani, Biblia inasema hakika alijeruhiwa kwa makosa yetu, makosa yako, makosa yangu, dhambi zako, magonjwa yako, mateso yako, huzuni zako, maisha yako ambayo yana matendo yako ambayo yanakuletea adhabu ya milele. Yale matendo yako yanayosababisha huzuni kwako ndiyo yanakuletea adhabu ya milele na huzuni yako. Yuko Yesu alimaliza. Anasema ameyachukua masikitiko yetu. Ni Yesu, ndiyo maana yeye ndiye mfariji wa kweli, kwa sababu aliyachukua masikitiko yako. Mpaka sasa moyo wako umekaa unasikitika, ukilala ukiamka unaamkia masikitiko. Maisha yamekuendea mrama. Hata ungepata pesa, lakini pesa haileti faraja. Ndio naenda sasa kutumia, zinaisha, zikiisha zinakutengenezea huzuni zaidi. Yuko Yesu aliye hai, mwana wa Mungu. Sasa Yesu Kristo, huyu ni nabii Isaya aliyasema haya kabla miaka mamia kabla Yesu hajazaliwa. Aliyasema maneno haya Isaya. Ulifika wakati Yesu mwenyewe alikuja kutimiza maneno haya. Ninasoma kitabu kile cha Mathayo mlango wa 8 na mstari wa 17. Nisikie leo. Biblia inasema ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Naona mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuchukua magonjwa yetu. Yesu alichukua magonjwa yako. Ni wewe kuamini na kumgeukia na kumtupia magonjwa yako na kumwambia haya ninakupatia, yashughulikie mwenyewe. Anasema aliutwaa udhaifu wetu.
yaani mahuzuni yetu. Alijeruhiwa, alichukua masikitiko yetu. Kisoma pale juu, ni kweli Yesu alikutana na watu wenye masikitiko kama wewe, wenye masikitiko kama na wengine duniani. Unafikiri magonjwa yanaleta furaha? Yanaleta masikitiko. Unafikiri dhambi inaleta furaha? Inaleta masikitiko. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye mwenyewe hayo aliyachukua msalabani, ili wewe ukimkubali na kumkimbilia na kumjia Yesu. Kipindi kinasema kimbilia kwa Yesu, mchaka mchaka kwa Yesu, mbio mbio kwa Yesu, halafu unampatia masikitiko yako, unampatia huzuni zako, unampatia mateso yako, unampatia maisha yako yaliyoshindikana. Na ndipo Yesu sasa anakuletea kurejoice, anakuletea kudelight maishani mwako. Lazima udelight, lazima urejoice. Mimi namsema Yesu leo, namnena Yesu, nina delight, naam, nina rejoice katika Bwana Yesu. Nikilala nikiamka nina rejoice. Nikilala nikiamka, nikitembea, nikipatikana na mabaya, bado nina delight katika yeye mwenye uwezo. Daudi anasema nafsi yangu itajisifu na kujitukuza katika Bwana, itajisifu katika Bwana. Nafsi yangu inajisifu katika Bwana Yesu. Nafsi yako na kualika ijisifu leo na daima mbele katika Yesu Kristo aliye hai. Nisikie ule mstari wa 6 nasoma ule mstari wa 6, Yesu anasemaje? Bado nakueleza ya awali. Mstari wa 6 Yohana pale pale, Yesu anawajibu, anawaambia hivi, mimi, anasema mimi ni njia na kweli na uzima. Kwa hiyo Yesu mstari huu wa 6 amethibitisha, ametuthibitishia kwamba yeye ni njia. Ametuthibitishia kwamba yeye ni kweli. Ametuthibitishia kwamba yeye ni uzima. Nitaeleza baadaye ninakokwenda mbele. Haleluya, haleluya. Siwezi kusema habari za njia, siwezi kuhubiri habari za Yesu ni kweli, siwezi kuhubiri habari za Yesu ni uzima, na mimi nikawa na mizigo ya dhambi, hapana. Na mimi nikawa sijakutana na Yesu, hapana. Na mimi nikawa simjui Yesu, hapana. Namjua Yesu, ndio maana namsema kama alivyo na kama maandiko yalivyo. Siigizi kuhubiri, sisomi kama wengine wanasema na tusome Injili ya Mathayo kama ilivyoandikwa. Wa kufafanua hawezi, maana Yesu wake hayumo. Anasoma kama ilivyoandikwa na achia hapo. Lakini unielewe, Biblia hii imethibitisha kwamba Yesu alisema hayo. Ninaposoma ule mstari wa 9, Yesu Kristo amethibitisha kuwa yeye na Baba ni mmoja. Yeye na Baba ni mmoja. Amethibitisha kwamba yeye na Baba ni mmoja. Ni mmoja, sio wako mmoja tu, lakini ni mmoja. Mmoja aliyegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza Mungu Baba, sehemu ya pili Mungu Mwana, sehemu ya tatu Mungu Roho Mtakatifu. Ukiwakosa hawa, afadhali usingezaliwa. Ukiwakosa hawa, Una mkosi mbaya. Heri kuwajua, heri kuwaamini na heri kuishi nao. Nami nakuhubiri uishi na hawa watatu. Hawa watatu kiwaleta ndani, kamleta Baba, kamleta Mwana, kamleta Roho Mtakatifu. Huyu ni mmoja. Hey. Nakwambia umemaliza yote, umepata jibu. Unahangaika kwa sababu hauna hawa watatu, hawako kwako. Huyu Yesu hayuko kwako. Nikwambie sasa, ninaleta ujumbe huu, nikusomee mstari wa 27 Yohana, pale pale Yohana 14 na mstari wa 27. Nisikilize navyosema, nisikilize. Yohana 14 na ule mstari wa 27, umsikie Yesu anasemaje. Yohana 14 na mstari ule wa 27 tunasoma. Bwana Yesu akasema hivi, amani nawaachia, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi Yesu, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Wala msifadhaike, wala msiwe na woga. Ndugu mtazamaji, woga umekukamata. Hatunasema taokokaje? Kuokoka unapenda, umekuwa mwoga. Biblia inasema waoga wote sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Anayeogopa kuokoka anasema nikiokoka nitatengwa na wazazi, nitatengwa na ndugu, nitatengwa na dini na imani yangu. Anasema nikiokoka nitaonekana mjinga. Anasema nikiokoka nitaonekana nimeasi dini yangu. Huyu hafai, sehemu yake ni kwenye ziwa la moto. Yesu anasema wala msifadhaike, wala msiwe na woga. Unakaa umefadhaika kila wakati, mpaka BP zinakupanda, mpaka moyo ndani unapanuka, unaanza kufanya biashara, unaendelea, baadaye unafadhaika, unaacha kila unachogusa, unaacha kwa sababu umwenye fadhaa. Wendi moja kwa moja unafadhaika, ni mtu mwenye woga. Wezi kutumia elimu uliyopewa na Mungu, elimu shuleni, unaenda kuongezea na uchawi. Unapewa cheo kizuri serikalini, unapewa cheo kizuri kwenye kampuni, unasema kwa sababu ya woga nitalogwa. Moja kwa moja kwa mganga wa kienyeji ukajizindike. Si ndivyo unavyofanya? Hata ofisi yako imekuwa na balaa, imekuwa na mikosi. Ufanye vizuri, ni muoneaji wa watu, ni mtu wa dhuluma dhuluma. Kwa sababu ya woga unakaa na hilizi kwenye kiuno chako. Kwa sababu ya woga unaingia kwenye basi, unasema wasi wakaniona. Unatoka kwenye basi unaingia kwenye, unakodi gari. Ukikodi gari kilomita 2 unaingia kwenye bajaji. Ukitoka kwenye bajaji unaingia bodaboda. Ni kwa sababu ya woga. Kwa sababu ya woga. Kwa sababu ya woga umevaa hirizi. Kwa sababu ya woga umechanja chali za kujizindika. Hiyo yote ni woga tu. Ulianza kazi yako vizuri, ulioa, uliolewa, alafu akakwambia huyo mwanaume anatakwa na wengi, kwa hiyo sasa utampoteza huyo mwanaume. Ni afadhali uende ukajizindike, ukaenda ukachukua madawa, umemulisha mume wako, umemulisha mkeo, kwa sababu ya woga, kwa sababu ya fadhaa. Biblia inasema adhabu ya fadhaa yetu ilikuwa juu ya Yesu Kristo. Ukiokoka, Yesu anaondoa fadhaa, Yesu anaondoa mashaka.
Waingia kwenye dini kusali na kutoa sadaka na vyote na kutimiza yote ya dini, lakini bado mwoga, bado una fadhaa, bado una mashaka. Unafanya ibada kwenye nyumba ya ibada, bado woga umekutawala, bado fadhaa imekutawala. Huo ni utumwa mbaya. Ni afadhali kuokoka, ni afadhali kuja kwa Yesu Kristo. Umetoka kanisani, umetoka kwenye nyumba ya ibada, umefadhaika, umesomewa maneno, umefundishwa, umehubiriwa maneno ambayo hayaondoi woga wala fadhaa. Kumbe Yesu ndiye anaondoa fadhaa kwa kuokoka maisha yako leo. Unatoka hapo, uliingia ndani, unanuka pombe, unatoka na pombe zako. Unanuka bia, unatoka na bia zako. Unalala na bia zako. Bado hujaweza kudelight katika Mungu wako, kurejoice katika Mungu wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila aliyeokoka ana delight katika Mungu wake, ana rejoice katika Mungu wake, anaimba nyimbo, anaomba pale. Unasikia neno la Mungu, amejaa furaha, amejaa amani. Shetani mwenyewe anajua atangetimua mavumbi, hatamweza mtu huyo aliye na Yesu, ambaye Yesu amemchukulia fadhaa zake, Yesu amemchukulia uoga wake. Kwa sababu ya uoga wako ndio maana unavaa hirizi, ndio maana wewe na watoto wako umezindika, umevalisha hirizi, umevalisha hirizi. Ndio maana nyumba yako umezungusha madawa, wale ni pepo. Nataka nikwambie, kuzimu haitakusaidia, mapepo hayatakusaidia, wachawi hawatakusaidia, hawatakusaidia hata kidogo, hawatakusaidia. Njoo kwa Yesu aliye hai. Mwaka fulani, ndugu moja, wakati nahudumia Iringa kule, simtaji jina, aliendaga Sumbawanga kule ambako watu wengi wanategemea, na wewe una mpango wa kwenda Sumbawanga, unafundishwa ukaende Sumbawanga au Bagamoyo ukajitwalie unavyovitaka, ukifikiri ndiyo msaada, lakini Yesu Kristo anatosha. Akaenda Sumbawanga. Kule Sumbawanga akachukua mganga wa kienyeji kwa gharama kubwa, kamleta nyumbani. Yule mganga akazindika nyumba, akazindika watoto, kila kitu. Anajifanya kama ndiyo mleta faraja, muondoa huzuni, mleta amani. Yesu ni mleta amani pekee. Alisema amani yangu nawaachia, sio kama ulimwengu unavyotoa. Mimi ni tofauti, tofauti. Sikiliza, yule ndugu kila jioni kifika, wanakuja wateja, wanaleta kuku kwa maagizo, wanaleta mapesa, wanaleta sadaka. Hakuna mtu mbaya kama mwaguzi, na Mungu amewakataa waaguzi, na Mungu amekataa uchawi na ushirikina. Hauruhusiwi, hauruhusiwi mbele za Mungu. Sasa kila jioni, wiki nzima, wanakuja wateja kutoka pale, wanamwendea. Alafu akimaliza pale, yanaanza kuenjoy sasa. Yule msaidizi wake na yeye wanaanza kuhesabu mapesa. Alafu anasema leo hatujapata nyingi sana, tumepata kidogo, jana zilikuwa nyingi. Alafu anakula kuku na firigisi, wanatundika kwenye fimbo, kwenye moto, zimefika mpaka hapa. Wanakula firigisi, wanakula nyama, yamenenepa. Unanenepesha washirikina, unanenepesha waganga wa kienyeji, unanenepesha waongo waliokudanganya, wala amani hauna. Walikutumainisha amani hauna, walikutumainisha utoe kafara. Ikafika mahali wakasema Kafara ime expire, ongeza mwingine, ongeza mwingine. Ndugu zako unateketeza kwenye ukoo, unateketeza watu ili upate amani. Amani iko kwa Yesu. Yesu alisema amani yangu na wapeni, amani yangu na wapeni, si kama ulimwengu unavyotoa. Na Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya. Hakuna amani kwa wabaya kama wewe. Una mawazo machafu mabaya, una mipango mibaya, unafikiria kulipa kisasi, kila siku ni mabaya. Anasema hakuna amani kwa wabaya. Usidanganye, huna amani wewe, huna amani. Yesu kimpokea analeta amani yake kwako. Haleluya, haleluya! Unisikie leo katika jina la Yesu. Yakisema hivyo, yule ndugu anasikiliza, anasema hawa wadanganyaji, hapa imekula kwangu, hapa imekula kwangu, hapa nimepotea, hapa nimepotea. Akakumbuka shuhuda zangu, akakumbuka mahubiri yangu. Nilikuwa nahubiri sokoni, nilikuwa nahubiri njia panda, alikuwa ananisikia. Siku moja akasema yatosha. Yaani mimi nimo humu ndani na mganga wa kienyeji amezindika, bado nakabwa, bado nalogwa, bado naugua magonjwa, bado sina amani. Kumbe sijaleta jibu, nimeleta matatizo. Sijaleta amani, nimeleta mateso humu ndani. Siku moja naamka asubuhi, sikiliza sasa, nikaona nagonga mlangoni, nikamfungulia. Akasema, mchungaji, nimeamua kuokoka, dini haijanisaidia, nyumbani na mganga wa kienyeji nimemchukua Sumbawanga, sasa nimekuja kwa Yesu. Nikasema umeamua? Akasema nimeamua. Nikamsomea hii Isaya 53, piga magoti, sala ya toba, nikambariki kwa jina la Bwana. Kila aliyebarikiwa na Mungu hutaweza, hutamweza, hutamweza. Ni afadhali uje kwa Yesu, barikiwe na Yesu aliye hai. Sasa nisikie, wakati namwombea yule mganga wa kienyeji kwenye ulimwengu wa roho, alikuwa anaona, alikuwa anajua mteja wangu ametoroka, ametorokea kwa mwenye nguvu aitwaye Yesu Kristo, ametorokea kwa the King of Kings, the Messiah, the Lord of Lords. Alijua. Nimemwombea, nimemaliza, nasema turudi nyumbani na turudi na wewe. Nikaamua katangulia, mimi nafuata nyuma. Sijabeba mauti, nimebeba amani. Sijabeba magonjwa, nimebeba uzima na afya njema. Haleluya, haleluya. Sijabeba kushindwa, nimebeba kushinda. Sijabeba mfadhaiko, nimebeba amani na kwenda nayo nyumbani. Kufika nyumbani, mganga wa kienyeji amekimbia, amekimbia kwa sababu yule ndugu alimjia Yesu mwenye nguvu, the Messiah, the King of Kings. Unahangaika na wadogo wadogo, unadanganywa na vimbwenga vimbwenga, unadanganywa na kina bwana mdogo. Yuko Yesu mwenyewe aliye hai, aliyemaliza shetani msalabani. Kwa kupigwa kwake tumepona. Sikiliza, nikusomee tena kitabu hiki cha nani? Kitabu cha Isaya mlango 64 mstari wa 8. Ni maneno mazuri mno ya kutia nguvu, ya kufungue sasa. Maneno haya ni tofauti na yale unayosikia siku zote. Haya ni maneno anahusika Roho Mtakatifu mwenyewe. Labda ufunge mlango wa moyo wako, labda uweke kinga, uweke zalau, labda uweke kinga yako ni kujihesabia haki. Wewe njoo kwa Yesu, acha kujihesabia haki. Si hayo yamekushinda? Kama ungekuwa ni mwenye haki, singekuwa na amani. Kama ungekuwa ni mwenye haki, shetani asingekutesa.
Ukienda mahakamani baada ya kesi, wanasema huyu hana hatia, hawezi kufungwa. Huyu hapa ni mwenye haki, hana makosa. Unatoka free. Anayeenda gerezani ni yeye ambaye amepoteza haki kwa makosa yake mwenyewe. Nakwambia hivi, katika jina la Yesu, pamoja na juhudi zako kwenye imani yako, juhudi zako kwenye maisha yako ya namna zote kwa jinsi ya kidini, ulishapoteza haki yako. Ndiyo maana shetani anakuonea, wala tishu na dini shetani, wala tishu na matendo yako ya sadaka, kuwasaidia maskini na mambo mengine yote. Shetani hatishi. Anachojua wewe huna haki. Ndio maana nakufuata na kuonea na kufadhaisha kila leo na kuhangaisha kila leo. Unaona fadhaiko limekujaa. Hii Isaya 64 na mstari wa ngapi? Huu mstari wa 8 nasoma hivi, sikiliza. Anasema, lakini sasa Bwana, wewe ubaba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Maneno haya Isaya 64 mstari huu wa 8, narudia, anasema lakini sasa Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Wewe hapo ulipo sio kazi ya mikono ya shetani kiasi kwamba unamng'ang'ania na kuona ni msaada kwako. Wewe ni kazi ya Mungu. Alikuumba ni mwanamke, hakukosea, lakini umegeuza kuwa mwanamke, umegeuza ni biashara kwenye uwanja wa fisi, kwenye magesti, kwenye wanaume. Una mume, ni mwanamke wa kila mtu. Umekuwaje wewe? Umekamatwa, umekamatwa. Wala Mungu hakukuumba kwa ajili ya kazi hizo, kwa ajili ya matendo kama hayo. Ndio maana Yesu Kristo alitujia duniani atuonyeshe njia, kwamba yeye ni njia na kweli na uzima, ni njia ya kwenda mbinguni, ni njia ya kupata majibu, ni njia ya kupata faraja, ni njia ya kupata amani, ni njia ya kuondolewa fadhaiko na mashaka, ni njia ya mtu kupona magonjwa na pepo kumwacha akawa huru kabisa. Anasema sisi tu kazi yako. Umeharibika. Mwanadamu aliharibika tokea bustani ya Edeni, aliharibika. Wengine wanasema unajua kuokoka ni process. Unaanza kuacha sigara moja ya pili, utaachaje wakati ni mtumwa? Unajua, anasema kuokoka ni process. Kama ulikuwa na wanawake watano, na punguza, punguza sigara, punguza kunywa, punguza wanawake. Haiwezekani, umekamatwa. Hiyo ni lugha isiyoeleweka, sio na ukweli. Mtumwa ni mtumwa tu, mtumwa ni mtumwa tu. Unasikia? Anasema sisi tu kazi yako. Ruhusu Yesu akujie tena, ruhusu Mwokozi akujie tena, ruhusu Mungu aliye juu aliyemtuma Yesu akujie tena, akufinyange moyo wako. Moyo wako umebadilika, umekuwa kama wa mnyama, hauna huruma wala upendo wa Mungu, haujali chochote, unaandama mabaya kama unavyoweza. Ruhusu akupe moyo wa nyama, aumbe tena moyo mpya, aumbe tena maisha mapya, akutengeneze, akufinyange, akufinyange, avunje Unaona, yule mfinyanzi alipoona kile chombo kimeharibika, Biblia inasema alivunja. Alipovunja alitengeneza chombo kingine chenye kufaa zaidi kuliko kile kilichoharibika. Unajua wewe, yuko mfinyanzi ni Yesu, ndiye mwenye uwezo wa kukuvunja vunja vipande vipande, halafu akakufinyanga upya. Ndio maana na wakuta waliookoka, wako waliookoka walikuwa walevi, wengine walikuwa washirikina, wengine walikuwa wafuga majini, wategemea majini, wengine walikuwa wamejizindika kwa uchawi, wengine walikuwa naishi kwa nguvu za giza na kutegemea. Walikuwa wabaya, wapora wake za watu kama navyopora wake za watu na waume za watu na vijana wa watu na waharibu. Wako wa namna hiyo waliokoka, na baada ya kuokoka, sikiliza, Yesu amewafinyanga, amewabadilisha. Huwezi kuwa wokovu hata siku moja. Wako wahubiri, mitume na manabii wana act miujiza ya Yesu, wanaiga kama waganga wa kienyeji wa kule Misri waliiga miujiza ya Musa, lakini nyoka wa Musa kawa mkubwa akameza yote, vinyoka nyoka kameza vyote, kudhihirisha kwamba the King of Kings, the Messiah is here. Msifanye mchezo. Yesu Kristo ni mkuu, unisikie. Kama utampa maisha yako, atafinyanga maisha yako, atafinyanga maneno yako, atafinyanga matendo yako, atabadilisha mwelekeo, ataondoa tamaa na ufungwa na kila kitu. Alafu tajaa amani yake Yesu, takuwa mwingine. Yeye aliyekuumba umeharibika, sasa yeye yupo. Wengine wanasema haiwezekani kuokoka. Maana yake wanataka kutuambia hivi, Mungu amechoka wenye dhambi, sasa anataka wote waende jehanamu. Amechoka wenye dhambi, hahusiki nao, hawezi kurudi tena kwenye mpango wake wa kuwarejesha watu kwake. Ndiyo maana yake. Wanakudanganya kwa sababu ni walimu wa uongo, wanakudanganya kwa sababu ni waasi, the heresy wanayo mioyoni. Lakini njoo kwa Yesu, unisikie ujumbe huu, unisikie maneno haya. Yesu Kristo ni Bwana wa amani. Nasoma Isaya mlango wa 9 mstari wa 6, nasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Unaye mfalme wa giza aliyetawala maisha yako. Ndiyo maana maisha yako ni ya giza, ndiyo maana wewe hauna amani, kwa sababu mfalme wa giza, mkuu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii, Shetani yu ndani yako. Hata ufanyeje, huwezi kupata amani. Geuka leo, come back home kwa Yesu Kristo. Alisema, naenda kuandalia mahali, nikimaliza tarudi tena kwenu. Come back home. Bado kitambo kidogo, kufumba na kufumbua. Sisi tuliyeokoka tunamsubiri Yesu Kristo. Ameandaa mahali kwa ajili yetu. Hajaandaa mahali kwa ajili ya waovu, ameandaa mahali kwa ajili ya wenye haki yake mwenyewe. Sasa Yesu anasema yeye ni mfalme wa amani. Hebu nikuletea ujumbe sasa, ule mstari wa 6 pale, narudia Yohana 14 na mstari wa 6, narudia ujumbe uko pale. Yesu anasemaje? Anasema hivi, anasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi Yesu.
Kwa njia mimi Yesu. Ndivyo Yesu anavyosema. Amethibitisha, amesema hilo halitanguki, hilo halifutwi. Dini zimejitahidi kufuta, lakini ukweli uko pale pale. Dini zimejitahidi kukataa, lakini ukweli uko pale pale. No change, no change. Unajisumbua, unajisumbua. Anasema yeye ni njia, maana yake yeye ni njia ya kwenda kwa Baba. Yeye ni njia ya kwenda kwa Mungu. Yeye ni njia ya kumwona Mungu aliye hai. Mungu aliye hai ndiyo njia Yesu. Anasema yeye ni njia na kweli. Ana maana gani? Tunaposoma Yohana mlango wa 8 na mstari wa 32, Yesu anasema hivi, mtaifahamu kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Ni Yesu peke yake ndiye anayeweka watu huru duniani hapa, hakuna mwingine, ni Yesu tu, kwa sababu yeye ni kweli. Dini siyo kweli, imani yako siyo kweli, nabii wako, mtume wako unayemwamini siyo kweli. Yesu ndiyo kweli, na kwa sababu ni kweli anaweka watu huru, huru kutoka kwenye dhambi, huru kutoka kwenye woga na mashaka. Naam, yeye Yesu Kristo ndiye ambaye anasafisha uovu wote, anasafisha uovu wote, kwa sababu yeye ni kweli. Biblia inasema yeye ni uzima. Akasema yeye ni uzima. Maana yake ni kusema yeyote ambaye Yesu anaishi ndani yake, unisikie, lazima anakuwa na maisha yaliyobarikiwa, maisha ambayo yamebarikiwa, the blessed life. Ana delight, alafu ana enjoy. Haleluya, haleluya, haleluya! Sikiliza ndugu mpenzi, ni Yesu peke yake ndiye uzima, ndiye uzima. Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 2 mstari wa 28. Biblia inasema umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha ya uso wako. Anaposema utanijaza furaha ya uso wako, maana yake utanijaza furaha ya uwepo wako. Musa alisema hivi, ukituondoa hapa, kama uendi na sisi kwa uso wako, sisi hatuondoki hapa, hatutaondoka, hatuondoki hapa. Uso, Biblia inaposema uso wa Mungu, maana yake uwepo wa Mungu. Yesu Kristo akiwepo ndani ya maisha yako, ndiyo sasa anajaza furaha, ndiyo sasa anajaza amani, ndiyo anajaza ushindi, analeta maisha yaliyobarikiwa. Kwa sababu ya maisha yasiyobarikiwa, ndio maana umeachika kwenye ndoa, ndio maana uolewi, ndio maana masomo ya kushinda yamekushinda. Nasoma Luka mlango wa 12 mstari wa 15, nasema akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Amani haiko kwenye mali, haiko kwenye vitu, haiko duniani. Amani anayo Yesu, aliondoe fadhaiko lako. Nasoma Ibrania mlango wa 1 mstari wa 1, kitabu changu cha mwisho. Waebrania mlango wa 1 na mstari wa 1 mpaka ule mstari wa 4. Waebrania tunasoma hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemuweka kuwa mrithi wa wa vyote au wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mstari wa 3, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akiisha kufanya utakaso kwa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Mstari wa 4, amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo na utukufu kuliko lao, kuliko yao. Nisikilize. Biblia inasema hivi, Mungu zamani kwenye Agano la Kale alisema na watu, babu zetu alisema na watu kwa njia nyingi na kwa sehemu mbalimbali. Alisema na watu, alizungumza na watu, alipeleka ujumbe sehemu mbalimbali, alipeleka ujumbe nyakati mbalimbali, alipeleka maneno yake mwenyewe kwa manabii wake, kwa watu mbalimbali. Huo ujumbe ulikuwa ujumbe unaohusu kitu gani? Je, ndugu mtazamaji, unaweza ukaelewa? Mungu alisema na watu, alikuwa anazungumza nini? Alikuwa anaongelea nini? Biblia inaonyesha wazi alikuwa anazungumzia habari ya mpango wake wa wokovu. Full stop. Alisema na manabii, wakawaambia watu kwa nyakati mbalimbali na sehemu mbalimbali, akiwaambia watu, unaona, utakuja wakati Masihi atakuja. Alizungumza habari ya mpango wa wokovu. Mchana wa leo ninakualika kwa jina la Yesu, njoo kwenye mpango wa Mungu wa wokovu. Funika macho nikuombee. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, Mwana wa Mungu, nipokee mimi niliye mkosaji. Leo nakuja katika mpango wako. Bwana, niokoe. Ulichukua adhabu ya dhambi na maovu yangu. Tazama nakuja kwako. Ondoa adhabu juu yangu ili nipate amani yako. Nipe amani yako. Nipe amani yako na furaha yako. Bwana, nifungue, niweke huru. Bwana Yesu, niokoe. Karibu moyoni mwangu. Nisamehe dhambi zangu zote. Nifanye kuwa mtoto wako wa ufalme wako katika ufalme wako. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu, amen. Naunganisha na wale wagonjwa moja kwa moja. Magonjwa yamekunyima amani, sasa yanakwenda kuondoka kwa jina la Yesu. Pepo anakwenda kuondoka kwa jina la Yesu. Unapata amani sasa katika jina la Yesu. Mungu, nakushukuru. Wape amani hawa wagonjwa hawa, wadhaifu hawa, wamefungwa na pepo, wamefungwa na mateso haya. Bwana Yesu, waweke huru, waponye wote kwa jina lako, waweke huru. Nami katika jina la Yesu, wewe pepo toka, magonjwa toka, mafadhaiko na woga toka katika jina la Yesu. Magonjwa aina zote toka katika jina la Yesu. Toka kichwani, toka kifuani, toka tumboni, toka mwili mzima, toka nyumbani kwake, toka ofisini, toka kwenye kazi zake, toka kwa watoto, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Amani ya Yesu Kristo iwe juu yako mwenyewe. Bwana Yesu abariki watu hawa. Chochote utakachotia mkono na kufanya kazi, kazi zao zibarikiwe tangu sasa. Balaa mikosi kwa jina la Yesu vimeondoka na kutoweka. Asante Yesu kuwapa amani yako kwa kuwaokoa na kuwaponya magonjwa na kuweka uhuru na kushukuru Yesu katika jina la Yesu ali hai. Amen.
GT.
Sibuka TV.